Nitayainua macho yangu na nitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Daudi anasema nitayainua macho yangu niitazame milima. Anainua macho yake atazame ni wapi ambapo anaweza kupata msaada. Anatafuta ni nani angeweza kumsaidia, yamkini katika kipindi na changamoto ambayo alikuwa anapitia wakati huo. Na kwa kadri alipojaribu kutumainia labda watu wa familia yake, ndugu, jamaa na marafiki zake, ama kazi, mali, cheo, wazifa, umaarufu, pesa alizonazo, akaona kumbe ni milima. Akaona kumbe hakuna msaada kwa wanadamu, zaidi ya Mungu, hakuna msaada kwenye vitu vya kidunia. Ndipo Daudi anasema kumbe msaada wangu huko katika Bwana. Kumbe msaada wangu haupo katika vitu nilivyo navyo, bali msaada wangu huko katika Bwana. Daudi anakumbuka msaada huko kwa Mungu aliye hai, wala hataruhusu jua linipige mchana wala mwezi wakati wa usiku. Anasema hatamwacha Mungu, hata jaribu kumwacha Daudi apitie mateso, kuishiwa mahangaiko na tabu. Haleluya.
Amen.
Nataka niseme na wewe siku ya leo, mwana wa Mungu, wakati unapopitia kutafuta msaada labda wa ushauri wa kiroho, labda msaada wowote wa afya yako, wa kiuchumi, msaada wowote wa namna moja ama nyingine, nataka nikuambie msaada wako uko katika Bwana Yesu. Msaada wako hauko katika wingi wa mali, fedha na vitu ulivyo navyo, bali uko kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Labda umesumbuka, umetabika, umehangaika, umemaliza fedha, mali kwa waganga na wachawi, umekwenda huku na huko ukitafuta kupata tumaini kwenye maisha yako. Lakini ukagundua kwamba hakuna tumaini lolote isipokuwa umezulumika, umemaliza fedha, umemaliza mali, umemaliza vyote ulivyo navyo. Sasa ni wakati wa kutambua kwamba Bwana Yesu ndiyo msaada wako.
Amen.
Haukuwa wewe wa kwanza yamkini kwenda kwa waganga na wachawi. Haukuwa wewe wa kwanza yamkini kujitegemea mwenyewe badala ya Mungu, ama kutegemea uwezo, cheo, fedha na mamlaka uliyonayo, bali hata Daudi yeye alikuwa hivyo. Alitegemea na kuinua macho yake akatazama milima. Lakini wakati huu ni wakati wa kutambua kwa fikra na fahamu yako, na ukajua hakika Mungu ndiyo msaada wako, ukajua hakika Mungu ndiyo nguvu yako na utetezi wako wakati wa shida na wakati wa taabu, kwa sababu Bwana anasema na kwamba kamwe hatasinzia na wala hatalala kwa ajili yako.
Amen.
Wakati wachawi, mapepo na majini wanapokesha usiku na mchana, na Bwana anasema na yeye pia atakesha Wala hatalala wala hatasinzia kwa ajili yako mwana wa Mungu, kwa ajili yako mwana wa Mungu. Bwana kamwe hatakuacha ujaribiwe kupita uwezavyo, bali yeye atafanya njia jangwani, atafanya njia pasipo na njia, na anasema na kukuahidi ya kwamba utatembea umbali mrefu wala hautachoka, na utaruka juu kwa mbawa kama tai na wala hautazimia.
Amen.
Haleluya! Kwa muda mrefu sana watu wa Mungu tulitegemea akili zetu, tulitegemea mawazo yetu, na tulitegemea nguvu zetu za kiuchumi, nguvu zetu za fedha, nguvu zetu za mali na uwezo wa wadhifa na vyeo tulivyo navyo. Lakini wakati unataka nikuambie ni wakati sahihi wa kumtegemea Bwana.
Amen.
Na unapokwenda kumtegemea Bwana, lazima ndani yako uwe na imani, na unapokwenda kuamini, hakika yeyote mwenye imani kamwe hawezi kukata tamaa. Mwenye imani yeyote hawezi kushindwa na jambo lolote, kwa sababu imani inatafuta njia. Tuinamishe vichwa tunapokwenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, asante kwa ajili ya ujumbe huu uliotupa siku ya leo. Ujumbe ukazidi kwa baraka ndani ya mioyo yetu, ndani ya familia zetu na ndoa, ndani ya kazi, biashara, ndani ya maisha yetu kwa ujumla.
Asante sana kuangalia video hii. Basi mpendwa, usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment video hii ili iwe rahisi kukufikia habari pale zinapotufikia